Namna gani pale? A beautiful Tuesday indeed. Karibu sana kwenye Amplifier Clouds FM. We are happy kuwa na wewe sasa hivi mida hii, tajiri billionaire, wewe ndo wewe, pesa mingi. Oh my God, tutaishije bila wewe? Mi naitwa Frida Amani, anaitwa Millard Ayo.
Yes, ma'am.
Tuko na Vido Vidox, mtoto wetu wa kwanza wa kiume, na tuko na wewe mpaka inapofika saa 12 kamili. Jumanne yenu inasemaje? Kwanza jana poleni, naona vitu vilikuwa viko heavy heavy.
Jana jiji lilisambaratika.
Jana jiji lilisambaratika, lakini weekend ilikuwa nzuri.
Yeah. Yeah, mi weekend ilikuwa nzuri. Sema kazi mingi na nini, kwa hiyo kuna namna ya sikufeel kama niko weekend.
Kwa unaona kama misha unazipiga vile vile tu namna gani?
Yeah.
It's nice lakini yeah.
Yeah, of course. Yeah.
Uzuri tumeingia muda mwingine, weekend ijayo pia inakuwa ndefu eh? Si ndo Pasaka?
Kabisa.
Kiukweli mambo ni mengi na ni mambo mazuri kwa kweli.
Mi weekend nilikuwa na mambo ya Zailisa ale. Kwa aka pull up anoma sana.
Aka pull up na G-Wagon nini. Kuna wadada kama walikuwa wanamsaidia pale, mabodyguard wale.
Wale ni mabodyguard wa kike. Nafikiri sijaona muda mrefu sana mabodyguard.
Ah.
Sio sijaona muda mrefu kwenye industry hii.
Eh.
Kama imetokea ni mara ya pili au ya kwanza kwa ukubwa kumuona msanii wa kike ana bodyguard wanawake.
Umemwelewa lakini Frida Amani?
Kwamba alikuwa anamsaidia nini?
No, mbona umeuliza kama amenielewa?
Ah, yani no, Frida Amani anasema hivi ni mabodyguard wale, yani
Kwamba alikuwa hajakaa kimuonekano huo.
au hujamuelewa?
No. Kuna mabodyguard wanawake na wanafanya vizuri. Of course sio wengi sana. Ila it was nice. Niliona alishuka nini akampa mmoja pochi nini. Yani very extravaganza. You know what I mean?
Swali ni lile G-Wagon sio la kwake.
Lakini iliandikwa Zailisa pale mbele.
Sawa. Mimi ninarudi pale pale. Inakaje unapokuwa magari sio ya kwako afu unaandika jina lako na unafanyia showbiz nini?
Okay, kwa mfano ukialikwa mahali, Ukiwa una pull up kama mgeni rasmi, lile gari ambalo linakuja kuchukua linakuaga lina jina lako or maybe even branded with your face. Is it your car? Sio gari lako, lakini linaonyesha tu kwamba uko branded vile nini. Ukitoka hapo wewe kama reality ya kwako unapoenda unanyanyua boda unyama, lakini this is the car that you're coming with, ndio?
Wewe utakuwa comfortable vile, yani kuona kwamba gari sio ya kwako, sawa, showbiz nini, sikatai. Ila inabandikwa hadi jina lako afu unakuja nalo kama vile baadaye lile gari linarudishwa pale ambapo lilikuchukua, likishakurudisha linaondoka. Afu unatakiwa kuchukua gari jingine.
Naona tu ni kama ambavyo wenzetu wa Marekani unaweza ukapanda limousine lakini kukushusha. Kwa mfano tunaonaga kwenye hizi sijui ma awards makubwa makubwa, mi naangaliaga hadi nje nini, wakuta limo inashuka pale inapakiwa, ile limo imeandikwa labda jina la yule msanii, anashuka linaondoka. Of course huyo msanii, sema wenzetu wale wanakuwaga ni ukweli yao magari kama hayo wanakuwa wanayo, yani sio kwamba lakini sio mbaya kihivyo, ni how you want to brand yourself.
Wanaigizia tu.
Japo wanaotizama wanaoangalia wasizani ndo vile imeishia pale, umeelewa?
Wasije wakaondoka na maisha da Zailisa ana G-Wagon.
Lakini kupanda G-Wagon, maisha the way alivyo, kupanda tu G-Wagon sio kitu kirahisi. So to reach at that point it means uko sehemu fulani vinoma. Sababu ni kama uniambie Rolls Royce ziko tatu tu mjini, unapandaje?
Okay.
So to be able to be in it, that's a big deal. Ama nyinyi mmeoni hiyo kitu?
Ya tunaona.
Uko sahihi. Niliona pia kuna baadhi ya comments, kuna mtu alituma kwenye group, watu wanasema yani kweli da ndoa ilikuwa inamtesa, ametoka tu amenunua gari.
Hata kama.
G-Wagon milioni mia ngapi? 300, 400.
Inategemea ni G-Wagon gani.
Naziona mtaani nyingi.
Zipo za 200,000, za 100,000.
Dola. Umetushtua kidogo. Wewe unasema. Noma, ziko.
Yeah.
We ni bilionea bana. Lugha yetu tukisema 5,000 unaelewa. Sio 5,000 5,000 hii.
Of course, nakuelewa ziko nyingi, lakini ni mimi hapa, ila ananisikiliza sina uhakika. Naweza akajua 200,000 vitu vitakwama hapa. Naziona nyingi sana, yani kama mitaa ya Mbezi napishana nazo nyingi sana. Kuna kipindi nilikuwa napishana na Range Rover nyingi, lakini sasa hivi naziona G-Wagon afu za rangi tofauti tofauti. Nikikutanaga nazo naendesha taratibu, yani sijenka
Ukajichanganya.
nikamgusa kwa bahati mbaya anything.
Sababu I'm sure taa ni expensive, sijui nini nini expensive.
Lakini
Sema yale magari mazito sana.
yeah, hata double R zipo nyingi sasa hivi. Yeah.
Nimeziona kama hata 54 hivi mjini zipo.
Zipo tu yani, zipo.
Lakini bado 54 ni chache ujue. Sio
Hizo nakwambia ni zile ni wale walioruhusu yatembee mtaani.
ndani yako mengi zaidi eh.
You never know.
Mi napenda, unajua ukiona kama unapenda kushtua nafsi yako, Coco Beach pale ile.
Yeah, ile barabara.
Wewe nenda kakae kwa pembeni hivi. Vuta miogo njoo sukuma kwa huko afu shangaa magari mazuri. Anapita pale anatolewa kila Jumapili, sio anaenda kuyaosha, lakini yanapitaga ya aina tofauti tofauti, maposh manini haya.
Hatari.
Ya unyama kabisa.
Kinachovutia zaidi ni namba E kuwa nyingi. Yaani mpaka unajiuliza ile namba D anaendaga wapi? Wao tunapelekaga wapi yale magari mengine?
Ya, yanakuwepo. Kwani wewe dambadi una? Nini? I don't know. Swali gani labda? Ah, usifanye hivyo bana.
Yaani ukiangalia kiuhalisia unaweza kuona mtu alikuwa na gari tatu, si ndio? Baadaye ukamwona na gari tatu namba E. Mfano msanii Marioo juzi ameshoot parking yake. Ameonesha ana gari, ana Benz, ana BMW, alafu ana gari gani nyingine, ngoja nitaangalia vizuri. Zote ziko pale ni namba E.
Nice.
Lakini mara mwisho nilimwona Marioo gari zake ni namba D. Alikuwa na ile Lexus na nyingine zilikuwa ni namba D, si ndio?
Itakuwa amewapa watu ambao wanahitaji kutembelea na mabadiliko wakati huo.
Au ndo zile unauza ununue nyingine. Na unayemuuzia ni nani?
Lakini sidhani yani hivi unaamini kwenye kukaa na gari, yani hata umenunua lingine lakini uwe na lile lile lingine, au ni bora uliuze uwe na nyingine?
Inategemea kipato chako. Yaani inategemea uwezo wako. Kama uwezo wako unakuruhusu kununua gari bila kuuza gari, kuwa nayo tu ni unyama.
Ni unyama.
So ulilipenda ndio maana ukalimiliki.
No, lakini kuna magari unajua ukishaendesha kwa muda fulani yanakuchosha, yani hulienjoy tena. Sasa kwa nini ulipaki tu ndani? Kama unaweza ukaingia kwenye gari lingine lile ukaliacha, unyama kabisa.
Mfano kuna watu wanapenda kuona gari yao ya kwanza, hata kama imemchosha vipi, lakini iwepo tu imepaki pale.
Wazee wa zamani walikuwa nazo hizo sana, lakini kipindi hicho magari ya kwanza yalikuwa ni mabenzi manini. Wewe gari yako ya kwanza Karina, itakunyanyasa.
Kuna story Millard ataitoa. Mzee alikuwa hana hiyo gari Benz wala nini kwenye parking yake. Na ipo mpaka kesho. Ya baba yake huyo mzee mpaka yeye mwenyewe mzee gari zake.
Ila kali.
Millard atakuja kuitoa hiyo story.
Noma. Noma sana.
Zipo. Yaani hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu, kwa mfano kama gari nililipata kwa njia fulani, niliteseka nalo fulani, inakuwa personal kidogo.
Tuta
Kuliuza.
kuliuza. Okay.
Au wakati mwingine unaweza, unajua hata kuna magari kama unakuta mtu amepewa zawadi. Naona niuze, haiwezekani.
Haiwezekani.
Lakini naona pia hii trend ya namba, naona kwa uzoefu wangu kama iko kwenye baadhi ya mikoa. Kwa mfano da namba E yani ni ujiko yani namba E yani kwa wanao kilingeni nini yani oya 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 umevuta hivyo. Lakini kwa mikoa kama let's say Arusha naona kama yes namba A, alafu ni watu wako proud yani mtu anakuta anasukuma labda Amazon, wanaita nini pakti.
Namba C D ziko nyingi sana. Kweli.
Anasukuma cruiser fulani hivi namba ya zamani yani, na anavimba tu fresh yani haina noma wala nini. So nadhani labda mitazamo inatofautiana of course, lakini hata culture za kimikoa.
Sijui.
Kwa mfano kama Moshi zamani ilikuwa tukienda magari ya zamani ukuta yapo na yako barabarani kabisa.
Vizuri. Hizi pick up hizi Peugeot.
Peugeot, pick up, stout.
Alafu mazima tu yanatoboa na nini.
Starlet
For now nimeona lakini sana unaiona gari ukiangalia hii gari kwa kuitizama hii gari sio ya mwaka 2008 au 2000 na ngapi. Yaani unaona ni gari kama mpya lakini unakuta ina namba A. Zinanichanganya. Hujakutana nayo hiyo sana?
Zipo.
zipo.
Yaani unakuta Range Rover, you can tell like this looks like ni Range Rover 2018, 2019 hapa, lakini mbona kama ina namba A inatuchanganya, au yale ma LC manini mimi nakutana nao mtaani.
Yeah.
Sasa sijui kwa nini wanafanya hivyo.
Hilo ni swali zuri sana.
Wana sababu zao. Wana sababu zao nyingi. Kuna mwingine atakwambia gari za serikali zile.
Hilo ni swali zuri sana.
Sio gari za hivi.
Maprado nini unakutana nao manamba A, lakini Prado mbona 2024 hii jamani ilivyokaa.
Yeah.
Noma sana.
No.
Anyway, karibu sana kwenye Amplifier Clouds FM. The team is back together, so we are happy kuwa na wewe mpaka inapofika saa 12 kamili. Ni yeah.
Sasa hivi
Time ya video. Ndio boss.
Bana.
Ndio mambo haya bana.
Mambo bana haya.
Unamkatisha kuongea tajiri.
Wakati kwenye vikao waga wanapewa nafasi ya kipaumbele.
Mjomba ungemsikiliza video kwanza.
Nimekosea sana, mnisamehe jamani.
Kwa nini Frida usifunge huo mdomo? Umeona mkuu anaongea.
Ifike hatua kimdomo tu. Namna gani bana? Nime relax. I'm chilled right now. All good.
Kuna swali utakuuliza?
Nitaka kuuliza, ni kitu ambacho kinanisumbua kwa muda mrefu mimi personally. So nataka nikiulize kesho nitauliza kitu kinachomsumbua mshana, lakini cha leo ni mimi kinachonisumbua. Ukikutana na mwana ambaye labda aliwahi kuwa mwanao au nini, au ni mtu tu mna mazoea naye na nini na nini, mnapiga story lakini umemsahau jina, unamwambiaje kwamba mwanangu hivi jina lako nani? Yaani unaifanyaje hivi ili isiwe mbaya? Yaani unamuulizaje mtu jina lake nani ambaye umekutana naye, mnajua, alafu yeye alivyokutana tu na wewe straight kakupiga Millard, na wewe unajua unamjua yani Vido vipi bana Vido.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo labda amekupa namba, utakumuuliza unaitwa nani, yani how do you ask? Unaitengenezaje hapo ili isiwe mbaya yani? Mwanangu nimesahau jina, au unamuulizaje? Hebu nisaidieni kidogo. Sababu mimi nakutana nayo sana alafu
Unapotezea.
najikuta sasa yani nabaki nateseka nayo sana kwa sababu simkumbuki jina, sina cha kufanya. So natafuta njia ambayo huyo mtu hatojisikia vibaya kwamba sikumbuki jina lake.
Unampotezea tu.
Sio mpotezaji.
Mfano mimi nimewahi kunitokea situation ya hivyo. Alafu kashanipa namba. Ninamsave kwa vile ambavyo najua nitamkumbuka. Kama ni kucheka cheka sasa katika tu mshikaji kucheka cheka, alafu nikitoka kweli kabisa. Alafu nikitoka pale kama tulikuwa na watu wengine namuuliza kwa sababu si atakuwa alitusalimia wote kwa shangwe. Bali hivi huyu jamaa ni nani? Akinikumbusha jina naliandika, nikishindwa nachukua naliingiza naangalia usajili wake wa ile namba yake.
Kuna watu wanaitwa Johnson lakini akajisajiliwa Jessica.
Nikiangalia ule usajili kama ni mtu ambaye jina lake ni familia nitalikumbuka. Kama sio nitabaki huko. Na watu wengi mimi ni mwasevu hivyo. Yaani kwa vile namkumbuka lakini jina limenitoka. Namsave hivyo hivyo, ila akinipigia namkumbuka jamani mtu gani naongea naye. Kuepusha tu asijisikie vibaya. Huwa nazifanyaga.
Ili usiulize.
Ni kama una namba yake unaweza ukatumia namba yake kujua kama jina lake ni hilo. Kwa mfano labda kama una namba yake utaweza kujaribu pale, kama ni Yas unajaribu kama unatuma pesa kwenye mix, jina si litakuja.
Yaani utafanya hivyo alafu utamkuta huyo jamaa ni mwanaume kabisa lakini jina limeandikwa Mary. Kwa hapo yani bado utakuwa umefeli. Yaani una fix vipi hapo?
Sasa nitatafuta tu namna nyingine, nitaangalia najiassociate na kina nani. Je, mimi katika mazingira ambayo nimekutana naye alikuwa na watu wengine?
What if hakuwa na watu wengine, mlikutana wewe tu na wewe labda barabarani au mlikutana supermarket hivi, ni mwanao wa zamani na nini yani?
Conversation itakuwa inanilazimu nijue jina lake.
Yani ili usiharibu. Au mkumbuke next time pia usifanye mistake kama hiyo labda na nini.
Labda unaweza nikaomba namba yake kama sina. Nikamwambia samahani, lakini hivi nani tena jina la kwanza? Sio mbaya, lakini unamwambia samahani, hivi samahani, hivi jina lako la kwanza ni nani tena, au you know?
Hiyo haijalishi na the way amekuja amereact na wewe. Yaani au unakuta kuna ule mwana yani you know kabisa unajua alikuwaga mwanangu, lakini sasa hapa sasa hivi akili haikumbuki. Unaweza kumuuliza samahani jina lako la kwanza. Au maybe you, sijui labda unaweza ukachukua ukampa simu yako andike namba yake, alafu unajua akiandika namba save kabisa. Maybe I think that can be easy.
Hiyo pia hiyo.
Hiyo inaweza ikasaidia kidogo.
Unasave kabisa, unamwekea sehemu ya jina pale, unampa simu tena, anaweka jina. Ni ngumu kwa sababu hata mimi wakati mwingine kuna watu ambao nilisoma nao primary au secondary, kusema ukweli sio kwa bahati mbaya unasahau jina lake. Umeshanielewa? Alafu pia unajua time ambayo mnasoma watu walikuwa na sura nyingine. Umeshanielewa?
I agree completely.
Kuna wengine ambao wanakuwa na mabadiliko makubwa ya kimwili na kisura, ameshanenepa, amekuwa mtolu, amesuka rasta. Umeshanielewa? Huwezi kumkumbuka. Kwa hiyo pia wakati mwingine ndugu zetu ambao tumesoma pamoja, usijisikie vibaya pale ambapo mtu kwa bahati mbaya amekusahau.
Of course.
Jaribu kuelewa kwamba bana, labda inawezekana miaka mingi mmepita, mmesoma, hamjakutana, hamjaonana. Kwa hiyo sio mbaya Akikukumbusha au wewe ukimkumbusha.
Atapiga, "Ah, mbona mi sijakusahau wewe." Ah, inatokea. Afu saa nyingine kwa labda kwa mimi personally, labda maybe hujanisahau kwa sababu labda unanionaga labda mitandaoni na nini. Kwao ni rahisi kukumbuka kwamba nilisomaga naye, lakini mimi ni ngumu kukumbuka 100% kwamba fulani nilisomaga naye.
Kuna wale wengine ambao ni changamoto. Hawa tunakutana nao kila siku kwenye majukumu. Yaani unajua majukumu yanakufanya unakutana na watu wengi na wengine ni mara moja moja. Kuna mmoja juzi kati alikuja hapa kwa ajili ya huduma nyingine tu. Bahati mbaya akaniona akaniita. Sasa mimi najaribu kumkumbuka nimemuona wapi. Afu akanianzia na salamu ya kwamba da bana vipi za masiku bana. Nikamwambia poa. Tunakutanaga kutanaga kwenye hizi kazi. Nikamwambia bana tunakutana. Afu baadaye akaniuliza umenikumbuka lakini?
Alafu hivi kwa nini mnafanyaga hivyo? Msio mnauliza hilo swali bana. Yaani unaniweka kwenye uncomfortable situation kichizi.
Hapo tayari nishapiga piga zile, yani nimeitikia zote alizoniuliza. Alipokuja unanikumbuka lakini nikabidi nipige sura kama inakuja kuja hivi. Alafu ndo akanitajia.
Ah, no.
Alafu na anafahamika tu ila nikasema hii ni noma. So hizo zinatokea na saa nyingine tunakutana na washikaji wengi sana sehemu za starehe hizi.
No.
Wengi sana. Mnakutana mara ya kwanza mnafanya convo nini fresh na mnaweza hata mkabadilishana namba. Lakini kesho yake sasa au siku mbili mbele anakutana na wewe anakuletea ule uchangamfu ambao mlikutana nao siku ile. Sasa ukiwa kama umezubaa mwingine anaweza kuona da mchizi kama ana pozi au
Na babu nililewa ile ya jana. Yaani ile I was high, kwa tafute namna ingine.
Kwa sometimes wengine wao waelewa tu. Kuna muda maisha yenyewe yanatupeleka peleka. Unaweza kukutana na mtu watu wanafanana siku hizi. Unakutana na watu wengi na nini, kukumbuka inakuwa ni ngumu. Kwa hata nikikuonesha sijakukumbuka jina usichukulie paso.
Mi kuna dereva taxi mmoja hivi nilikwenda kwenye Fiesta Musoma. Miaka imepita kibao. Unajua ile kama Fiesta inakuja labda Jumamosi, nyie mnatangulia kama wiki moja mbele.
Yeah.
Mnakuwa mnapita mtaani nini kuwashtua wana. Sasa nikawa nimemhoji yule dereva taxi. Ni siku moja nikakutana naye kwenye msiba hapa Dar. Sasa mimi nilikuwa simkumbuki chochote. Naingia zangu kwenye msiba, akaniita Millard Ayo.
Alafu kuna hizi ni mtu akutaka confidence fulani kana kumudu, hebu enjoy.
Nakujua hiyo.
So nikaenda ni bana, vipi brother, salama salama, ni yani afu kwa wewe unikumbuki kabisa wewe.
Da.
Bwana. Nikamwambia hapana brother, inawezekana bana, unajua kiukweli wakati mwingine mambo yanapita mengi. Naomba nikumbushe. Akaniambia wewe unikumbuke kabisa brother, yani Millard, yani mdogo wangu umekuwa kiasi hicho. Yani trust me, yeye aliniambia hivyo kabisa. Nikamwambia ni wewe nisamehe tu kwa leo. Hebu naomba nikumbushe kaka. Akaniambia mimi dereva taxi, ulikuja kama usoma kwa Fiesta ukanioji.
Babeg. Noma.
Nikaishia pause kabisa.
Ambapo ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo kwenye msiba?
Hiyo kwenye nani, kwenye
Ni miaka ni zaidi ambayo inaweza kuwa ni zaidi ya miaka labda 6 7.
7 nyuma, si ndio?
Muda.
Mimi sijui inakuagaje.
Ona sasa.
Mimi juzi kati nilivyoenda Arusha, nili experience something very weird. Nilikuwa niko na wana tunapita barabarani pale, jamaa mmoja akanifuata akaniita. Yule jamaa ni mweusi alafu ana macho kama ya kwetu. Kwa hiyo nikahisi labda atakuwa ba mdogo ba mkubwa. Yaani kwa the way aliniita na ile full on confidence. Unajua zile. Akaniuliza, akaniambia, "Wewe Frida umenisahau mimi kabisa, umenisahau." Nilikuwa na washikaji zangu kibao wakina Atibu wa ofisini pale. Umenisahau mimi kabisa. Nikaa najiuliza, itakuwa au ni mjomba? Yaani najiuliza ni nani kama ndugu. Nikamwambia hapana, naomba nisaidie kunikumbusha, nikiwa very humble bana. Mchizi akaniambia mimi nimekupigia sana kura.
Bwana.
So yani ile situation pale ikanifanya nijiulize like okay, mi watu wamepiga kura, mi nitawajulia wapi?
Yeah.
Yani kuna hiyo situation, lakini the way alivyokuwa ananiambia nginja nginja ile, ilinifanya nistaajabu sana.
Yeah. Yeah.
So dunia ina vitu vingi.
Yeah. Tunaheshimu of course mapenzi, mahaba, ushabiki, unajua tu I appreciate.
Of course.
Na mimi by the way I treat all the same.
Sure.
Yani uwe ni mtu nakujua, sikujui, lakini tukikutana tumesalimiana ni fresh yani. Lakini ndio hivyo tuelewe tu. Kuna time huwezi, yani mimi siwezi kwa sasa hivi unless nikutane na wewe mara moja afu nikae na wewe muda mrefu afu tuongee vitu vingi kidogo ndo sitakusahau. Lakini kukutana tu kawaida dakika mbili umeongea umeondoka kwa siku moja tu hiyo kwenye maisha yangu.
Umesalimiana ni ngumu.
Ngumu.
Nilikuona kanisani bana. Tukaja DM.
Au nikumbuki hapo tulikaa pembeni yangu.
Yaani
Noma.
Alafu sadly I think pia tunakutana na watu wengi sana.
Yeah.
Sana.
Alafu tunalazimika watu wote hao tuwafanye wajisikie kwamba tunawajua na ni special. So sometimes sio makusudi, unasahau tu.
Yeah, kweli.
Hiyo kubwa sana. Hiyo ya kukutana na watu wengi. Wewe kumbuka mtu anaamka kila siku anaenda kukutana pilika pilika za watu. Atashika watu wote.
Wengi sana. Yaani tunakutana na watu wengi kiukweli.
Na kuna wale kama wao uliowataja unasema nakuita kwa confidence kama nakumudu kama babako fulani. Hebu njoo.
Yeah.
Alafu unapiga moyo konde, sio kwamba unakuwa unapiga hebu msikilize. Alafu ukimsikiliza akikutolea mieusho pia bado unamuelewa. Hizo zipo.
All love lakini.
Noma.
Naam.
Basi sawa.
Okay.
Hii ni official countdown ya Amplifier, ikumbatie Clouds 88.0 Tabora, 98.6 Musoma. Ikumbatie, tunafuata kwa ajili ya page number 1.